Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Ni namna hiyo, si ndio? Asante sana. Kuna wimbo niliona kwaya waliimba vizuri sana. Kuna wimbo wanaimba, sijui kama bado kama ACK wanaimba hiyo wimbo. I think ni ACK. Eh? Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Za Gusa kitu.
Bwana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni
Hutaka zame kuoshwa
umo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata.
utakaso.
Asante sana Mheshimiwa PS wetu Dr. Korir Sing'oei ambaye ametualika kwa mchango huu. I can't hear. There is a problem with your public address. Mheshimiwa mbunge wetu Pukose, mbunge wa Kiminini Kakai Bisau, seneta wetu Seneta Chesang, waheshimiwa wote wenye wako hapa, DIG wetu Masengeli, viongozi wa kanisa, wazee, vijana na wamama, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane wana Trans Nzoia, Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa kutukaribisha tukuje tumfanyie Mwenyezi Mungu kazi. Ya kwanza kwangu ningependa kusema kwamba nashukuru ndugu yangu Korir Sing'oei ambaye, please, can you deal with that issue? You are messing our nini, masikio. Okay. I don't know which one has an echo. Nataka nishukuru Mheshimiwa Korir Sing'oei ambaye ni PS wetu wa mambo za kigeni, Foreign Affairs, kwa sababu tulikuja hapa nyumbani kumwambia pole siku yenye alipoteza babake. Mimi sikuwa siku ya mazishi, lakini nilipokuja baadaye nilikutana na viongozi wa kanisa na wao wakaomba ya kwamba wangetaka kujisanya pamoja ili tukuje tuwasaidie kufanya kazi ya kujenga kanisa zetu. Na kwa heshima ya baba yake na kwa heshima yake kama PS wetu nikakubali. Na kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ya hiyo maombi ya hawa wazee. Na tukiwa hapa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu tumepewa sisi nafasi ambao tunaishi ili tuweze tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kukuja kwa ibada kama hii na kutoa matoleo yetu si kwamba tunasaidia binadamu, and we are not doing a favor to any human being, not even my friend Sing'oei. Tunajifanyia favor sisi wenyewe kwa sababu tumepewa nafasi kumtumikia Mwenyezi Mungu, na Biblia inasema kwamba amebarikiwa ambaye anatoa kuliko mwenye anapokea. Na kwa hivyo kutoa kwetu leo ni njia moja ya kupata baraka nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Ni njia nyingine pia ya kutii Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba muwekeni kala yenu mbinguni penye haiwezi kaharibika, na inasema pia kwamba ili kwamba yale your treasure where it will be, there, that is where your heart is. So if our hearts is in God, it is important for us to come and do God's work. Na mimi nataka nipongeze kanisa kwa sababu tayari wamesanya milioni 6. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba saa zingine unaenda harambee kama hizi, unauliza okay, umetuita tutoe, tunasema tunataka pesa nyingi, lakini nyinyi wenyewe mmetoa nini? Mtu anasema tulikuwa tunangojea nyinyi tu. Yeah? Sasa hata hakuna kitu ya kubariki. Yeah, you remember Yesu aliuliza Kuna chakula gani ya kulisha hii watu? Kaambiwa kuna mkate kidogo na kuna samaki kidogo, at least ikabarikiwa. So hata sisi tumeuliza kuna nini mko nayo kwa mkono, mmesema mko na milioni 6. Sasa tukiongezea ndio itabarikiwa isonge mbele. Pia nataka nishukuru sana shule, wametukaribisha vizuri. Nataka nishukuru Madam Principal na wanafunzi wote wa shule hii kwa sababu ya makaribisho mazuri ya Kwanza Girls, asanteni sana. Hata wasichana wetu wa Scout mlifanya vizuri sana. Pia ile bendi sijui ni ya shule gani? Ni ya Salvation Army, wamepiga bendi vizuri sana. Na I'm sure hata Mungu akiona kwa mbinguni, wao wanakuwa shortlisted kwa hiyo kwaya ya mbinguni. Tukifika huko watakuwa kwa under consideration kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Kwa hivyo tuko hapa kusaidiana pamoja ili tupeleke hii nchi yetu mbele. Pia nikiwa hapa kama vile Mheshimiwa Pukose aliwaambia, Pukose ni chairman yetu sisi kama viongozi wote wenye tunaishi Trans Nzoia, wale tuko hata cabinet, wale wako PSs, wako MPs, tulikubaliana yeye akuwe anatuconvene. Sasa yeye amewaambia vizuri. Mimi nikiwa hapa kwanza niko nyumbani kwa sababu mimi ni mtu ya Cherangani. Mimi naishi Cherangani, nilisomea Trans Nzoia Primary School huko inaitwa Kapsigilai, nikatoka huko nikaenda St Joseph's Kitale. Hata nimesikia vibaya leo kwa sababu hawakuenda nationals kama team ya St Joseph's kama vile tumezoea kwa football, lakini hiyo ni shule yangu na pia nyumbani kwangu penye naishi ni hapa Cherangani tu. So nikiwa hapa pia niko hapa kama mwana Trans Nzoia, na ninajua vizuri kwamba Trans Nzoia ni kaunti ambayo iko na Wakenya wote kutoka tabaka mbalimbali, kutoka dini tofauti, kutoka kabila tofauti, lakini kama vile Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yohana aliangalia mbinguni akaona watu wa kutoka rangi zote, kabila zote wakiimba mbinguni, "Hosana, hosana." Na unajua hatuwezi enda kuimba mbinguni "Hosana, hosana" kama hapa duniani tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wale wanaenda mbinguni "Hosana, hosana" ni wale wameanza mbinguni hapa duniani, wale wanapendana hapa nyumbani. It is very shocking. Sometimes inanishangaza kwamba nchi kama ya Kenya tunasema Wakristo ni 80%, lakini pia ukora ni karibu 80%. So unashindwa hii Ukristo yetu tunangojea ndio tuende to practice kwa mbinguni. We must demonstrate. Where is the Bible asks, kuna swali imeulizwa kwa Biblia, hizi vita kati yenu inaanza na nani? In the book of James, where does it start from? Who does this fight? Kwa sababu unasikia kuna post election violence, nasikia goons walipigana, goons ya nani na goons ya mwingine. Unasikia na kwamba ati watu walipigana wakauana, ati wakafukuzana, wakasema wewe ni kabila hii na ingine, na Jumapili makanisa imejaa. So unashindwa kama ni Wakristo ndio wengi kuliko wahuni, kwa nini Wakristo wengi wakashindwa na wahuni wachache? It calls into question our faith. If we are purely a religious country, it must reflect in the life that we live in, in the relationships we have. We cannot continue having tribal conflicts, fights, and we say we are a Christian nation. Today, being a Sunday, we must call ourselves as Christians to order, na Wakenya to order, and examine our faith and ask ourselves, why are there fights among us? Why are there goons among us? Where are there criminals in our midst? Where do they come from? Churches are full every Sunday, and Monday criminal activities continue. We must live by the edicts that the Bible teaches us, that we must love our neighbor, we must love God. As we love our God, we must also love our neighbors like we love ourselves. Pia ningependa kusema nikiwa hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, leo nataka niwaambie Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto anawapenda sana nyinyi watu wa Trans Nzoia.
Anawapenda sana, na ningependa wana Trans Nzoia wote wasikie. Hii county ilikuwa imebaguliwa, kuachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. Hata kama hii county iko the most productive county in the country, inalisha Wakenya wote, Trans Nzoia imekuwa ni county yenye iko na barabara mbaya na barabara duni. Farmers wamekuwa wakistruggle kubeba mazao yao iende kwa soko. Watu wanasumbuka katika county ambayo iko na one of the most productive lands in the world. Lakini Mheshimiwa Rais aliketi na sisi na hao viongozi kina Senator Alan hapa, Mheshimiwa Pukose, Mheshimiwa Lilian Siyoi, wale DIG Masengeli, wafanyakazi wenye wanatoka Trans Nzoia hapa, Mheshimiwa Kakai Bisau wako hapa, Mheshimiwa pia wenye wanafanya wafanyakazi kama huyo Nakhumicha ambayo mmesikia, wengine ambao ni commissioners. Tuliketi chini na rais akasema ni sasa wakati ya kubadilisha Trans Nzoia, tuwapatie miundo msingi bora, tujengee barabara ya kutosha. Na mimi nataka niwasomee watu wa Trans Nzoia kwamba sasa tukiongea hivi, barabara za Kiminini town na barabara zenye ziko kwa market za Kiminini na yale inaunganisha Kiminini ikielekea upande wa Uasin Gishu, kuna barabara za kilomita 22 sasa imetangazwa huko Kiminini na contractor amepatikana tayari. Barabara ya Cherangani iko Cherangani Kipkeikei, Kapcherop mpaka Makutano, alafu barabara ya Mtombili ipande huko NIS Training School mpaka Mlango na iteremke ikuje ikielekea Tuigoin mpaka ikuje kwa mahali inaitwa store. Pia tuko na barabara ya town ya County Commissioner's Office izunguke Kijana Wamalwa Referral, barabara ya kilomita 6 ya kubadilisha hapa Kitale town. Tuko na barabara ya Kisawai Kitwamba ambayo inaunganisha Saboti pale. Tuko na barabara ya Mwaita, Bwake, Makutano, Kapsara, Minex mpaka Kesogon, barabara kilomita 27 ambayo inaunganisha upande wa Cherangani ikikuja ikielekea upande huu wa kwanza. Tuko na barabara ya Kambi Miwa Saboti mpaka tena iungane na ile ya Kitwamba ambayo tayari imetangazwa. Tuko na barabara ya Maridadi, Katuke, Soimining, Kapkoi mpaka maili 8 kilomita 15 ambayo iko hapa Kwanza constituency. Tuko na barabara ya Maridadi Kobos ambaye ni kilomita 12 ambayo inawekwa kubadilisha hapa Kwanza. Tuko na barabara ya Kipsongo Kisawai kama vile nimesema ambaye ni kilomita 15. Tuko na barabara ya Misikhu na Itiri ambaye ni kilomita 5 ya kuunganisha ile Kakai Bisau amesema. Tuko pia la barabara ya Matumbei Salama Kimoson mpaka Posta ambaye inaendelea huko kwa Mheshimiwa Pukose huko Entebbe. Tuko of course na barabara ile ya Kitale Morpus. Barabara hiyo inapanuliwa kutoka Kitale mpaka Morpus pale na imewekwa pesa ya kutosha bilioni 15 ambayo inaendelea kujengwa. Tuko na barabara pia ya Lessos na Manjalala, mnajua ilikuwa complete na kuna mahali inataka kutengenezwa kufanywa patchworks. Hiyo barabara mpya yenye imeongezwa juzi tu ni 128 kilometers kwa Trans Nzoia County. Hiyo ni upendo ama sio upendo? Rais anawapenda ama hawapendi? Kwa hivyo tukisema tunataka kubadilisha Kenya, tunaenda Singapore. Eh? Unajua mzee mmoja alinitembelea juzi akaniambia, wewe ni waziri wa kupeana passports, nisaidie haraka nipate passport yangu kabla ile safari ya kwenda Singapore haijaanza. Nikamwambia hatuendi Singapore, huko kwa nchi ya Singapore. Singapore ndio tunaleta hapa. Hizi barabara za Maridadi, Kobos, hizi barabara zote ni ya kubadilisha Kwanza ikue hapa ndio Singapore. Ndio wananchi wa Kwanza wakifanya maendeleo wanajisikia kwamba wao wanaishi katika taifa lao ambao kuna rais anawajali. Pia mbali na hayo, Kuna miradi ya maji. Nimeona mmeomba maji sana hapa, lakini kuna phase 2 ya ile water project ya Kiptokod kwa Kolongolo. Hiyo phase 2 ndio italete maji hapa, ilete kwanza hapa center. Nasikia hata hospitali haina maji. Hiyo phase 2 of that project ndio itatupatia maji kwa sehemu hii yote. Na I want to assure the school kwamba nitaenda kuhakikisha ninaongea na waziri wa maji, hiyo project iharakishwe, na kama itachelewa alete pesa kidogo, 15,000, milioni 15, tuweke borehole hapa na tuweke solar, tukingojea hiyo phase 2 iweze ikuje ndio isaidie. Na ikiwekwa hapa shule itasaidia also local community ili town tunajenga manyumba ya kifahari hapo karibu na Prisons Land ya kifahari. Hapa kwa hii constituency wenu tunajenga markets huko Kwanza na hapo Kapkoi. Kuna markets za Sibanga, Kiminini, Kolo Border. Hizo zote kuna housing projects na kuna markets katika sehemu hizo zote. Pia tuko na market kubwa pale town. Wakati tuliingia kwa serikali 2022, Mheshimiwa Rais aliniambia ile market yenye iko town tumalize haraka kwa sababu ilikuwa financed na road project ile ya Swamp, na tukasukuma ikabaki kidogo. Juzi tulipokuwa na mkutano ya hiyo viongozi, Rais ame give orders imalizwe mpaka itumiwe na wamama hivi karibuni, ile market yenye iko Kitale town, kwa sababu tunataka watu wetu wapate nafasi ya kimaendeleo, wasonge mbele. Kuna mambo mengi yanaendelea hapa Trans Nzoia, mambo ya maendeleo. Nyinyi ni beneficiaries kubwa ya mambo ya agriculture ile rais alipunguza. Msisahau watu wa Trans Nzoia kwamba tulikuwa tunanunua until this government ikakuja ofisi ndio tunanunua 2500. Ingawa tuko na changamoto mwaka huu ya mvua, lakini kwa miaka hizi zote na kusonga hapa mbele, at least ile prices ya farm inputs ilipunguzwa na hii serikali kusaidia wananchi waweze wakasonga mbele. Kuna mambo mengi ningeweza kusema hapa, but I want to assure watu wa Trans Nzoia tusipotoshwe na siasa duni. Nimesikia viongozi wenu wengine wameingia siasa ya ukabila, ya kuambia huyu ni wa kabila hii, kabila yetu ni hii. Siasa hiyo duni haiwezi tusaidia. Sisi wote ni wana Trans Nzoia, na haswa sisi ambao ni Wakristo hapa, lazima tujenge msingi ya Kikristo katika jamii. Matendo yetu na matamshi yetu lazima iambatane na imani yetu. Tusiwe wale ambao wanafika Jumapili wanasema Bwana Bwana, lakini when it matters most in the course of the week we are consumers of hatred na watu wa kugawa watu. Mimi nataka niwaambie watu wa Trans Nzoia, tushikane pamoja tu support Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ako na maono mazuri kwetu. Pia yeye ameweka maendeleo ya kutosha na ako na report card ya kuweza kuleta katika Trans Nzoia na kusema hii ni baadhi ya mambo ambayo niliambia Wakenya nitafanya bottom up economic transformation, na haya ndiyo mambo ambayo nimefanya. Kiongozi
Aweze akachaguliwa kulingana na matendo yake. Tusiingie katika siasa ya uongozi yenye tuna incite watu kwa msingi ya kikabila.
Ili mwishowe watu wanapiga kura wanajiuliza, na ni kweli tulikuwa tumepinga yule bwana kwa sababu if you are considering matters development, the record of President William Samoei Ruto is very clear. I have confidence from where I stand as your Minister for Security and a person who has access to information. I know what is happening across the country. I am confident that President William Samoei Ruto will receive again an overwhelming endorsement by the people of Kenya to serve another term so that this transformation yenye inaendelea inaweza songa mbele. Na naongea nikisema kwamba hakuna serikali imefanya ile serikali hii imefanya kwa miaka 3, jameni, miaka 4. In 4 years we have done record projects. Mambo ya stadiums, mambo ya mahospitali, mambo ya barabara, mambo ya housing, reforms ya health, reforms ya education. Ukiona hata hapa kwanza TTC hapa TTI tunajenga hostels pale, na hostels zinajengwa kwa TTI ile yenye iko town Kitale TTI na mengine.
Mheshimiwa Rais amejaribu kwa muda mfupi, lakini yenye amefanya vizuri zaidi ni ameweka bidii kuunganisha Wakenya. Ukiona yule bwana ambaye ni kuhani ya ukabila na mtu wa kutenganisha ndugu, ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana, ukiona anapinga rais, hapingi rais kwa sababu ya ati hakuna maendeleo. Maendeleo Nyeri inaendelea kama vile inaendelea hapa Kitale. Maendeleo Murang'a inaendelea kama vile inaendelea Mombasa. Maendeleo Kisumu inaendelea kama iko Kirinyaga. Ile pingamizi ya yule kuhani wa ukabila, shida yake ni kwamba Mheshimiwa Rais alinyosha mkono ya undugu na urafiki kuleta Wakenya pamoja wafanye kazi kwa meza moja. Na hiyo tu ndio imekasirisha wale wamezoea kufanya siasa ya us versus them, ya kufanya siasa ya absolutism, ya kusema mwenye ameshinda atapata maendeleo na mwenye ameshindwa atakaa nje. Mheshimiwa Rais ameweka msingi tofauti ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa haitaangalia vile watu wamepiga kura ama kabila ama sehemu, ya kuleta Wakenya pamoja. Mngetaka hiyo ikuwe ndio msingi ya taifa letu? If you choose President William Ruto, you choose the unity of the nation, you choose progress, you choose brotherhood, you choose unity. But his competitors are led by the father of violence and tribalism, of division, people who want to divide the country, who hate every Kenyan to sit, all Kenyans to sit on the table and negotiate development, equitable development across the country. It is like day and night. The difference between this administration and its competitors is like day and night. And I say, and I dare say, being here in Trans Nzoia, looking at the programs that this government is implementing, I am confident that the people of Kenya is going to choose day and they will never choose darkness. No matter how. Sometimes mkisikia hapa kidogo nini imefanyika hapa pale na hapa, watu wengi wanakufa moyo, wanasema pengine hii itafanyika. I want to tell you, ndugu zangu wana Trans Nzoia, watu wa nyumbani hapa, Mheshimiwa Rais atashinda kura kwa wingi sana mwaka kesho. Atashinda kwa wingi sana na atashinda na nyinyi. Mtapitisha rais? Kweli kweli? Wangapi wanasema namna hiyo? Wacha nione. Sasa hawa ndio wadosi, wadosi wa rais, wenye wanajua ukweli, wenye hawajavurukwa na ukabila na chuki na tofauti zenye hazina misingi. Mimi nataka nisisitize hapa, kama tunataka kudumisha amani katika taifa letu, inaanza na matamshi yale ambayo tunatumia. Mimi nataka nishukuru sana kwa sababu Wakenya wengi wamekataa mambo ya ukabila na matamshi mbaya. Wale ambao walikuwa wanafanya siasa juzi, hata upande ya OlKalou, matamshi yalikuwa ya ukabila, uchochezi, ugawanyiko, ati wewe utafanya hiyo ikuwe msingi ya kupigiwa kura. Na ukishapigiwa kura, so what after that? After that, Kenyans will want water. Watataka maji, watataka barabara, watataka uongozi bora. Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya. And I must say this, you can do all kind of gymnastics. Ukitafuta kura, utusi watu, ulete ukabila, ufanye nini, na ukipita unakaa hapo unashangaa, sasa nitafanyia nini hii kiti? Let us choose wisely our leadership, knowing that what is important is what is being delivered to the people of Kenya. Na watu wengine wanapiga sana idara ya polisi. Oh, polisi walishindwa kufanya hii, kulikuwa na vita pale, kulikuwa na kushindana ambayo kuna watu walipigwa na nini, lakini wananyosha kidole kwa polisi, lakini hawajiulizi wao wenyewe maswali. Kwanza, ile imeleta uhasama kwa OlKalou na sehemu zingine, kwanza ni matamshi mabaya ambayo yanatoka midomo ya viongozi na wale wanajiita viongozi, uchochezi ya ukabila na matamshi ya matusi ndio inapeleka ile temperatures kwenda juu ya utofauti. I want to tell politicians and political leaders, please cool down. Cool down, chill. Kenya is not going anywhere. You don't have to burn our country just to win one seat. You don't have to burn a whole community Even if when there are problems in a society, you don't have to cause, if you have a problem you are trying to solve in your family. Hata kwa nyumba yako, kama ukipata nyumba yako iko na shida, iko na panya, utachoma nyumba yote? Si afadhali kuishi na panya kuliko kuchoma nyumba yote? Ama namna gani? Na wakati unaunya fanya unatafuta rat and rat ama mtego, ama ufukuze na fimbo, lakini huwezi sema tuchome hii nyumba tujenge ingine kwa sababu kuna panya imepotelea hapa juu. No. So as a matter of fact, don't burn our country because you are chasing a small, small favors here and there na your ego. This nation is more greater and bigger than all of us. Na ningependa, unaona DIG Masengeli yako hapa. Huyu kijana yenu amefanya kazi mzuri sana kwa National Police Service pamoja na IG na DIG Langat. Na pigieni yeye makofi. Tulikuwa na shida hapa town, si ndio? Na hapa Matisi. Si tumekuwa na shida hapo? Ni kama nyinyi ndio mlikuwa pale. Lakini mlisikia habari. Mlisikia hiyo habari? Hiyo ilikuwa kionjo. Hiyo ilikuwa kionjo. Sasa hao watu wenye wanahangaisha wamama, wanafanya wizi, wanahangaisha watu kwa manyumba yao, mambo ya kuibia watu na robberies kwa hii Trans Nzoia, waambie hao wasahau kama vile walisahau titi la mama yao. Tunakuja tena round 2, na tukipata watu ambao wanaelekeza kuumiza wananchi, robberies yenye imekuwa ikifanyika hapo, watachukuliwa hatua kali sana, na hatujali wewe uko mrengo gani ya kisiasa. Sisi tunafurahi. Nilikuja Kitale town juzi, wamama walinisalimia na kushukuru sana, wakasema sasa tunaweza kaa hata soko mpaka saa 1 jioni. Sasa tunataka kunyorosha kidogo ndio mkae mpaka saa 4 usiku, ikiwe kila mtu anatembea kwa hii town kwa njia ambayo inafaa. We cannot allow goons and gangs to take over our towns. What we did here in Kitale, tutafanya kwa sehemu zote za Kenya, huko Bungoma, huko Kakamega, huko Kisumu, huko Migori, huko Nairobi, huko Nakuru, huko Nyeri, huko Murang'a, huko sehemu za Machakos na sehemu zingine ambazo wananchi wanasumbuliwa na magangs na goons. We are going to become very ruthless the way we did it in Kitale here, and we are moving progressively to make sure that the country is saved from these criminals who want to take over our urban areas. Pia kuna watu wameniuliza maswali mingi sana kusema, oh, kulikuwa na watu walionekana huko OlKalou walikuwa wanaleta vurugu, walikuwa nani? Mimi nataka nitangaze kwa taifa ya kwamba DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale, ili wachukuliwe hatua ya sheria. Mwisho watakapomaliza, ule DPP atapelekewa file na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Mimi nataka kuwaomba Wakenya, kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu, apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, mtu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Tuache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuache jameni mambo ya mdomo, tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. I am saying that regarding the allegation that there were persons who were causing havoc during the last by-elections, I want to tell the nation that the DCI has already opened a file. Investigations is ongoing. Persons will be summoned. When files are ready, it will be presented to DPP for prosecution.
As it stands now, all Kenyans who have complaints, who witnessed any of those acts, beyond just seeing them on camera, it's important to have proper witnesses record a statement with DCI so that proper action is taken to make sure that this nation is safe. Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo. Najua kwamba tulikuja kuchanga hata kama mimi. So mnajua mimi ni kijana ya pastor, kama hamkuwa mnajua mjue sasa. Baba yangu ni reverend ya KIC Church na huyo Alan Chesang, wazazi wetu walikuwa kanisa moja. His late father was also a pastor in the same church. Na kwa hivyo so unaona hata Alan vile anakaa, hata kama hajui kuhubiri anakaanga tu kama kapasta, hata vile anatembea. Yeah, so nataka sasa aanze kukaa kama pastor, si ndio? Pia nimetumwa hapa, nataka kumwambia pongezi kwa kusupport yeye, muendelee kumsupport Alan ili aendelee kutumikia nyinyi vile alifanya juzi na mambo ya vijana. Alikuja akanisumbua, nikatoa mchango yangu, nasikia ile harambee ilienda vizuri. Pia tuko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Lilian Siyoi alinituma na salamu zake. Mnazipokea? Mnazipokea salamu zake? Alienda safari ya official duty out of the country, lakini vile msemaji yake alisema hapa, ametuma pia mchango wake ambayo tutaupokea hivi karibuni. Pia ni mama ambaye anaweka bidii na tumsaidie, tumshike mkono, aendelee kutumikia nyinyi. Hao viongozi they still have one year. Mnajua Mheshimiwa Pukose ni ndugu yetu, ni experienced, ni senior. Niliingia bunge na yeye 2013 na anaendelea na kazi nzuri. Mheshimiwa wa Kiminini Kakai Bisau pia anafanya kazi mzuri sana kwa Kiminini na anajikaza, na akijikaza huko Kiminini pia anajikaza kwa mambo ya mpira na kuempower vijana. Mimi nakumwambia pongezi, hiyo timu yako imeingia sasa kwa Super League na kuombea vijana wako wasonge mbele wafike mbali zaidi. Viongozi hao wote tunafanya kazi na hawa. Mnajua Mheshimiwa Sing'oei, mnapenda yeye? Mnapenda pia Sing'oei? Unajua alipewa kazi ngumu. Kazi yake ni kutengeneza uhusiano mzuri ya Kenya kwa dunia mzima. So saa zingine hiyo inamtoa yeye kutoka hapa. So wakati hayuko hapa, kwanza mimi ndio niko. Sawa sawa? Mkiwa na jambo mnaniita nikuje nifanye. Yeye akisaidia rais kwa Italy, anaenda New York, anaenda Tokyo, anaenda wapi, saa zingine anapigwa. Watu wanasema hatuoni PS hapa. Alipewa kazi ya kwenda nje. So mimi sasa nifanyie yeye hapa, si ndio? Ndio nikakubali nikuja hata hii harambee. Tulikuwa na yeye juzi na rais. Hii barabara yenye inafanywa hii ya Maridadi, tukiwa pamoja kama viongozi wote, yeye pia alikuwa anasukuma. Siku hiyo ndio aliwacha kwenda safari, aliambia rais, huwezi panda ndege mpaka tumalizane na hii mambo ya hii barabara. Na mimi leo amefurahi sana, ameniambia vile amesikia contractor amepatikana, at least akikuja nyumbani atakuwa anakuja na heshima kwa sababu ni nyumbani kwake hapa. Mnapenda PS wenu? Kwa nini hamsemi ya kutosha? Mnapenda yeye? Kama mpendi yeye sitatoa pesa. Nitoe ama nisitoe? Pigia yeye makofi pia Sing'oei. Hiyo ni ndugu yangu, alinishika mkono nikiwa mdogo, nikiwa university. Hata siku nyingine alinilipia ticket ya kwenda kusoma huko abroad. Sasa kila siku sina amani, akiwa na kitu tu akisema kuja, mimi nakimbia, kwa sababu wakati nilikuwa hustler alinishika mkono. So nitalipa tu deni kwa hii maisha yote, hakuna vile nitawaachilia yeye. Kwa hivyo mimi nataka kusema tuko pamoja. Mheshimiwa nani? Kaza si namna hiyo? Na mwingine anaitwa nani, Kitur, ako wapi? Anajikaza pia. Nakaa Kitur, hiyo ni kona yake pale. Mnataka hao wawili watembee pamoja kwa upande ya serikali, watembee mpaka nyinyi muwapange kwa hapa mbele, si ndio? Na watembee kwa umoja na amani na nini, wakitafuta. Na wale wengine wenye walisimama kwa hapa wakaongea, na wale wanaomba MCS na wengine wote tutawasupport.